Katika kipindi cha Julai 2021 hadi Juni 2024, miradi 354 kati ya miradi 998 ya maji iliyopokea fedha kutoka Mfuko wa Taifa wa Maji imekamilishwa, hivyo kuwanufaisha wananchi takriban milioni 5.3 kwa huduma bora za maji. Mtendaji Mkuu wa Mfuko wa Taifa wa Maji, Wakili Haji Nandule, ameyabainisha hayo wakati wa kikao cha wahariri wa vyombo vya habari jijini Dar es Salaam kilichoandaliwa na ofisi ya msajili wa hazina, na kuongeza kuwa mfuko umeendelea kutekeleza miradi ya uhifadhi wa vyanzo vya maji ambapo takriban miradi 104 ya uhifadhi na uendelezaji wa vyanzo vya maji imetekelezwa.
Kuna miradi mingi sana ambayo tumeitekeleza katika kipindi hiki. Kwa hiyo tukaona sio mbaya tukiweza kuainisha miradi michache ambayo imetekelezwa kwa kutumia fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji katika kipindi hiki cha serikali ya awamu ya sita. Kwa mfano tuna mradi mkubwa tu wa Isaka Kagongwa ambao uko Shinyanga ambao tumeukamilisha kwa fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji, na wanufaika wa mradi huu unazungumzia watu karibu 62,206. Tuna mradi vile vile pale Geita unaitwa Katoro Buseresere, tumetumia karibu 2.5 billion kukamilisha huo mradi, na watu sasa hivi tunavyozungumza watu karibu 153,000 wananufaika, na nadhani watu wa mamlaka ya maji Geita wameleta vile vile maombi ya mkopo sasa kwa ajili ya kufanya extension kubwa. Serikali imewekeza, inajenga chanzo pamoja na miundombinu mikubwa. Kwenye kuextend tunawategemea wao wenyewe waweze kutumia mapato yao ndani kwa kukopa au kwa kupeleka mapato moja kwa moja kwenye mradi. Tuna mradi wa Kemondo Bukoba, nao vile vile umetumia fedha za mfuko. Tuna mradi wa Muze Group Rukwa. Kwa kifupi, karibu kila mkoa ukienda ndani ya Tanzania hii utakuta kuna miradi ambayo imepokea fedha za Mfuko wa Taifa wa Maji. Kwa hiyo miradi ni mingi. Arusha tuna mradi wa Oldonyo Sambu bado hujakamilika, lakini ni mradi ambao una impact kubwa. Eneo lile la Oldonyo Sambu lilikuwa lina changamoto ya fluoride ambayo ilikuwa linaleta athari kubwa sana kwenye joints za watu. Kwa hiyo kwa kukamilisha mradi wa Oldonyo Sambu tumeweza kuwasaidia kwa kiasi kikubwa sana watu wa hayo maeneo. Darakuta Magugu huko Manyara watu karibu 80,000 wanafaidika. Na hizi zote ni juhudi na za serikali ya awamu ya sita, na tupeleke pongezi kubwa sana kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye anahakikisha katika wakati wote rasilimali fedha zinakuja na sisi tunaweza kuzichannel kwenye utekelezaji wa miradi ya maji.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sera na mipango kutoka Wizara ya Maji, Prosper Buchafwe, amesisitiza kuwa kwa kutambua umuhimu wa huduma za maji, serikali itaendelea kusimamia miundombinu ya maji ili kuzuia upotevu pamoja na wizi wa maji ili kuwezesha huduma hizo kuwafikia wananchi kwa ufanisi zaidi.
Uchakavu wa miundombinu ya maji na huduma inatakiwa iendelee kutolewa, na hilo tumeshaliona, na ni mojawapo ya mikataba ambayo wanapewa mamlaka za maji pamoja na bodi kuhakikisha kwamba inapunguza kwa njia moja au nyingine kupunguza upotevu wa maji, kwa sababu upotevu wa maji ni hasara. Kwa hiyo moja ni miundombinu, lakini la pili ni wizi au illegal connection. Kuta maji yanatoka pale, kumbe kuna wajanja fulani wamechezea wakaunganisha, kwa hiyo maji hayahesabiki pale, yanaonekana kama ni upotevu. Lakini pia lile la kuvuja, nafikiri sote tuwe ambassador. Unaweza ukapita sehemu fulani ukakuta maji yanavuja siku ya kwanza, ya pili, na mamlaka haina taarifa. Ni vizuri tukatoa taarifa kwa wahusika ili kusudi kwa njia moja nyingine waje wazibe, ili kusudi huduma ya maji iweze kutolewa, kwa sababu unaweza ukakuta sehemu fulani maji yanavuja, alafu mita kadhaa unakuta watu wengine hawana maji. Kwa hiyo ni jambo ambalo kimsingi linatakiwa liwe na uzalendo kuhakikisha kwamba tunatoa taarifa na wanakuja kufanyia kazi.
Akizungumza katika mkutano huo, mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri TEF, Deodatus Balile, amesema mkutano huo umewapa mwanga wahariri wa vyombo vya habari kuelewa vizuri mfumo huo, hivyo vyombo vya habari vitaendelea kusisitiza juu ya namna mfuko unavyofanya kazi na kuwaondolea wananchi kero ya maji katika baadhi ya maeneo hapa nchini.
Kati ya mambo ambayo tumejifunza zaidi na tunadhani yanaweza kulisaidia taifa letu ni huu mfumo wa revolving fund, kwamba badala ya sisi kusubiri kutegemea mikopo au wafadhili peke yake, basi tunaanza wenyewe kujichanga na kutafuta fedha ambazo zinatusaidia kuwekeza katika Huduma ambazo tunazitumia sisi. Na kwa kufanya hivyo inaleta uwajibikaji kwetu sisi wa Tanzania, na hili niseme kwamba sisi vyombo vya habari tutaendelea kulisisitiza pale ambapo fedha zikikusanywa zinatumika vizuri na zinaonekana kwamba zimetumika vizuri na wananchi wanafaidi matunda. Tunadhani ni mkondo ambao ni sahihi. Kwa hiyo tunaamini kwamba huu mfuko wa taifa wa maji unayo nafasi ya kuwaondolea Watanzania adha ya maji ambayo imedumu kwa muda mrefu,